For the public consumption. G Man is here.
Mapema mwaka huu 2024, wakati kwa nchini Nigeria, beef kati ya Davido na Tiwa Savage ilikuwa limechukua nafasi upande wa malkia wa muziki kutokea Jamaica. Namzungumzia Stefflon Don pamoja na Jada Kingdom. Beef lao pia limeweza kuchukua nafasi hasa tangu Januari 8 Stefflon Don alipoachia single to Dat a Dat kama sehemu ya part ya album ya Russian itwayo Dat Money Rhythm, akaamua kufanya version yake kutoa diss track kwenda kwa Jada Kingdom, akimshutumu kujihusisha kimapenzi na ex wake, hapa akimaanisha Burna Boy tena kwa kutokumtaja jina lake, lakini kutumia jina la utani la Twink ambalo Jada Kingdom amekuwa akilitumia. Sasa kwenye hii single ya Dat a Dat ambayo ilichukua nafasi ama kufungua ukurasa wa beef hili, kuna baadhi ya lines ambazo Stefflon Don amemchana Jada Kingdom akisikia akimuita kwanza ni kahaba, mtu ambaye amejishusha hadhi kwa kula matapishi yake, ni kujihusisha kwenye mahusiano ya kimapenzi na Burna Boy ambaye way back yeye tayari amekwisha kutoka huko, lakini pia kusema kuwa kulikuwa kuna wanaume wengi tu ambao Jada kwa urembo wake alipaswa kujihusisha nao kimapenzi, lakini sio hili ambalo amelifanya na kutumia maneno makali sana ambayo licha kuwa hakuwa amemlenga moja kwa moja ni kulitaja jina la Jada Kingdom. Jada baada ya kuhusishwa kwenye tagi kuwa amekuwa amedisiwa na Stefflon Don, akaamua kwenda live Instagram na kumuuliza Stefflon Don kama hicho ambacho amekifanya ni kweli, yani kuwa amemchana kwenye diss track ya Dat a Dat, lakini mwenyewe pia kuthibitisha kuwa ni kweli alikuwa kwenye mahusiano na Burna Boy na alienjoy katika moment nzima ambayo walikuwa kwenye mahusiano, licha kuwa ilikuwa ni asili. Na kwa mwaka 2023 wawili hawa walihusishwa kuwa na ukaribu kutokana na jinsi ambavyo Burna Boy alimtreat Jada Kingdom kwa kumpatia zawadi ya vitu vya thamani kama bag na vyeni. So hiki ndicho kitu ambacho Stefflon Don hakukipenda mpaka kuamua kuja na hili n baada ya Jada Kingdom kwenda live Instagram na kumuuliza Stefflon Don ambaye kupitia Insta story aliweka wazi kuwa ni kweli hiyo diss imemhusu yeye. Siku iliyofuatia, yani Jumanne, Jada Kingdom akaja na diss track itwayo London Bag, na hii akiwa amemchana vibaya sana Stefflon Don. Kwanza akimsifia Burna Boy katika kipindi ambacho alikuwa kwenye mahusiano, jinsi ambavyo alimtreat, na sio hivyo tu kumchana Stefflon Don jinsi ambavyo alimchafua ama alikuwa akimchafua Burna Boy pale alipoachana kwa kumtangaza kuwa Burna Boy ana maumbile madogo, sio hivyo tu ni mtoto wa mama, kutokana na ni mtu ambaye amekuwa na ukaribu mkubwa sana na mamake mzazi, yani Burna Boy pamoja na mamake ambaye ndiye manager wa muziki wake, na mambo mengine mabaya ambayo Stefflon Don aliyatumia kama sehemu ya kumuumiza Burna Boy. So hivi ndivyo ambavyo beef hili lilichukua nafasi and haikuishia hapo tu. Baada ya London Bed kutoka na Jada Kingdom kumchana vibaya sana Stefflon Don, Stefflon Don akaamua kutangaza mazishi ya Jada Kingdom tena kwa kulitumia jina lake kama unavyo kwenye post ambayo alishare kwenye ukurasa wake wa Instagram, akiwa ameliandika kabisa jina la Jada Ashanti Murphy, jina halisi la Jada Kingdom, na kuweka wazi kuwa anafanya mazishi yake kupitia kazi to Dead Girl Walking. And baada ya kushare cover hii kama sehemu ya diss track ambayo ingefuata, Jada akaamua asikae kimya, akaja kushusha comment kwenye posti hii ya Stefflon Don kupitia kwenye ukurasa wa Instagram, licha kuwa sasa hapa ametumia hizi ni accent za Kijamaika, ya kuwa kama mashabiki wata react kwa kushusha comments zaidi ya 1000, basi naye pia atakuja na diss track nyingine. And masaa zaidi ya 21 yaliyopita tayari Dead Girl Walking diss track ya Stefflon Don imekwisha kutoka, na humo pia wametoka mbali, yani ukiachana kwamba ni kama wanaligombania penzi la Burna Boy ama kila mmoja akiutetea upande wake kwenye mahusiano ambayo tayari amekwisha kupita kwa mtu mmoja, umevuka mipaka sasa na kuanza tu kutukanana, lakini pia kila mmoja kuonesha kuwa ana hadhi ya juu kuliko mwenzake. Na sio hivyo tu, Jada Kingdom naye pia ameachia diss track nyingine to Steph Lazarus, na hii pia amemlenga Stefflon Don. So hiki ndicho ambacho kimeweza kuchukua nafasi na Jamaica, nje ya Jamaica, upande wa masuala ya kiburudani, wawili hawa kutokana na nguvu ya kimuziki kwa topic, na hiki ndicho ambacho kimeweza kumfanya pia Sean Paul, mkali wa dance wa muda mrefu, kuamua kuingilia kati, ambapo yeye hajataka kukaa upande wowote, yani kumtetea Jada Kingdom ama Stefflon Don, lakini ameweza kutoa ushauri kuwa wanawake ni watu ambao hawapaswi kuwa na beef kama hivi, kwani ingetokea lingekuwa ni beef la wanaume, wanawake ndio watu ambao wanapaswa kuwatuliza watu hao, lakini kwa wao hakuna maendeleo yote, kwani wangeshikana na kupeana support lingekuwa ni jambo la muhimu zaidi, lakini sio hiki ambacho anakifanya kwa sasa tena kwa kuwatag Stefflon Don na Jada Kingdom ya kuwa hawa ni madada ambao wanapaswa kuishi maisha ya amani zaidi.
Na sio kupotezeana muda kwa kufocus na mambo ya chuki tena kwa kuwekeza kwenye muziki wao. Sean Paul amesema kuwa wanawake hawa ni kama wapambanaji ama mashujaa na kuwa wanapaswa kuwa mfano mkubwa sana wa kuitengeneza njia ya wasichana ama wanawake wengine ambao wanatamani kuwa kama hawa, so wanapaswa kuwa mfano kwenye culture ya muziki wa Jamaica. Hiki ndicho ambacho kwa sasa kimeweza kuchukua nafasi kwenye hili beef kubwa la wasanii hawa wawili kutokea Jamaica, warembo Jada Kingdom na Stefflon Don. Una kipi cha kusema? Hii hapa ni SnS Mini Gen Man.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SNS family.